Tutaenda kupata matokeo, lakini kweli tumepata matokeo.
Mmewaweza wapi Azam FC mnadhani?
Kiukweli kabisa ukiangalia quality ya Simba sasa hivi iko juu sana. Kwa hiyo unapocheza naye Simba lazima uwe na akili nyingi. Kwa hiyo ukifanya mchezo tu lazima tutakuadhibu. Pamoja tumewakosa magoli mengi mengi kidogo, lakini magoli mengi tumeshinda. Ushindi mnono wa magoli mawili bila yeye kuscore ni ushindi mkubwa ambayo mashabiki wote tumekuwa tunafurahi kwa lile lililotokea.
Ali Kamwe ametweet na kuzungumza kwamba pengine magoli mliofunga ilikuwa ni njia ya offside.
Hicho lazima kitokee. Hicho lazima kitokee. Na haswa mtu anapofanya vizuri. Klabu yetu inapofanya vizuri, sio hiyo tu ya offside. Hata tuliokuwa tunawafunga wanasema wadhaifu. Kwa hiyo kila kuja kuna hiyo, alafu kuna wengine wamesema Azam wabovu. Lakini Azam sio mbovu. Mbovu yule walomfunga wao 4. Amebadilisha kocha. Umeona mechi ya kwanza na KMC kampiga 4, kocha mpya. Umeona? Lakini kabla hajabadilisha umeona kaenda na JKT ka draw, kaenda na Pamba ka draw akiwa nyumbani kwake, lakini alipokuja na KMC baada ya kubadilisha kocha, Azam ikaamka. Na tuliwaona wasemaji wao wanakuja wakisema kwamba Azam ya sasa hivi tofauti na hiyo. Umeona? Na hawa huyo huyo aliosema magoli ya offside, nadhani kabla ya hapo walikuwa wamekaa wanasema kwamba Simba hawezi kutoboa. Kaja Zanzibar, Zanzibar sio nyumbani, tumeweza kupata matokeo.
Mechi 3 goli 9, wana Simba, hii mnaionaje hii kwenu?
Hiyo sio ndo faraja yetu. Hatutakiwi kumfunga mtu 2-1 wala 1-0. Mtu anayokuja tumemfunga ndogo iwe 3-2 kwa 1 au 2-0. Hizi ndio ndogo, lakini tunapokwendea kila tunavyokwenda na huyu Leonel Ateba Guardiola tutazidi kuwafunga nyingi, na tuna hakika kabisa ufungaji bora unanukia kwake, kwa sababu vurugu yake sio mimi ninayoona. Mimi naweza kuwa ninapendelea, lakini nyie wenyewe waandishi mnaona vile anavyofanya vurugu.
Unamzungumzia Ateba, anakukosha kwa namna gani?
Sana. Kwanza wakati anasajiliwa kulikuwa na pressure ya mashabiki wakiwa wanazungumza kwamba Leonel Ateba sijui huko alipotoka msimu mzima katoka na goli moja, tukawaambia hewala. Lakini ile kauli wanayoisema wao anaionyesha ndani ya pichi na siku nyingine.
Pengine
Mzaramo, magoli anasema magoli ya offside. Watu wengi wamezungumzia baada ya mchezo kwamba magoli yamekuwa ya offside, hasa ile goli la pili. Kwa kweli ulionaje magoli yaliyopatikana kwa upande wa Simba?
Uchungu utakuwa mwingi. Wao juzi wamecheza wameshinda goli moja tu, na hilo goli lenyewe lilikuwa la offside. Lakini pia wakafungwa wao, goalkeeper mpira umempita mgongoni akiwa katikati ya mstari, hiyo hawajazungumzia. Kwa hiyo kwa Simba kushinda goli nyingi kwa timu nzuri wanasema offside. Kwa hiyo sisi tutaendelea kwa sababu ule wakati wa ubaya ubwela sasa unakuja. Sasa hivi bado hata robo ya ubaya ubwela bado, hata nusu ya robo ya ubaya ubwela bado. Sasa hivi sasa washaanza hiyo offside. Msemaji wao sikasema offside, eh? Sasa tutakwenda na mashabiki wao watasema offside, lakini wataanza Karia mbaya, Almas Kasongo Simba, sijui nani Simba, kuilaumu na kuitukana bodi ya ligi kwa hichi kinachoendelea sasa hivi.
Bwana, tuzungumzie kidogo, unamzungumziaje Musa Kamara Pin Pin?
Yes. Hafai huyo. Hafai huyo. Huyo atachukua tunzo zote nakwambia.
Ana clean sheet sasa hivi. Mechi ya 3 ya ligi kuu hajaruhusu goli.
Atachukua tunzo zote. So huyo na kocha atachukua. Tutabeba kila kitu. Mara ya kwanza walisema sijui Simba kacheza mechi ngapi, tunaona. Na hii sasa watakwenda. Kwa hiyo tunapoelekea sasa Simba kuchukua zile tunzo zote. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri, na ndio maana unaona kocha kila tunavyokwenda anafanya mabadiliko, aidha mbele au katikati. Jana mmemuona Fabrice Luamba Ngoma baada ya kuwa nafasi yake finyu, jana akachukua dimba lake na amefanya makubwa kabisa. Kwa hiyo kila mtu anajiangalia anasema pale ndani pale kutakuwa na vita ya namba, lakini kocha anajua rotation ya wachezaji, anajua huyu na nani nini nini. Sisi hatuna kikosi kama wao kankankuvai. Wakiwa sisi hatuna kikosi kama wao kankankuvai.
Akina nani hao Mzaramo, wataje?
Hao watani zetu kama wao wakankankuvai, ambayo wakija watakuja na kolamu ile ile wakibadilisha mmoja tu. Lakini Simba unaweza kufanya mabadiliko kila sehemu.
Mzaramo, malalamiko kutoka kwa baadhi ya wadau wa mpira nchini haya yanaashiria nini kwenu nyinyi wekundu wa Msimbazi Simba? Malalamiko yamekuwa mengi kwenu, sasa mnabebwa.
Ukiwa na timu nzuri na kinachochezwa unakiona, Watu kusema hiyo wewe usi nani. Hamna mtu ambaye mwenye roho mbaya kama unapata maendeleo yeye akafurahi, anachukia. Hii ni roho mbaya.
Lakini kwa nini malalamiko kwenu Mzaramo?
Malalamiko lazima yawe kwetu, kwani labda nikwambie tu tulicheza mechi mbili, malalamiko yalikuwepo. Tumecheza mechi mbili, watu wamesema hawa hawajatimia, mmewafunga wagonjwa. Hawa wagonjwa wakicheza na timu nyingine wanaifunga. Tukacheza na nani hawako vizuri. Kwa hiyo tumecheza leo na Azam, kwa hiyo wanasema offside.
Kama kuna sehemu huko chini mpira unataka kimweka anaweka kambani. Yule ndo Ateba na yule ndo Haaland wa Tanzania.
Unaiona Simba inazidi kuimarika sehemu gani?
Simba inazidi kuimarika kila kona. Yaani Simba ipo kama gwaride. Yaani golikipa anaweza kawa striker, na ndio maana jana man of the match alikuwa golikipa wetu. Kwa sababu yeye anafanya kazi za watu sita pale uwanjani, hafanyi kazi kama ya golikipa. Sababu move ya goli la Ateba imetokea kwake. Ameanzisha mpira kwake, umeenda kwa Choparoni, Chemaloni, umeona umeenda katikati kwa nani pale? Kwa Dibla Mavambo, kaenda kwa Ua amechopu. Mpira ule ni sawa sawa na mtu ambaye anakupimia shuka la kujifunika miaka 10 ijayo, ambaye huna uhakika nayo kama utalipata. Yaani umesimama tu unabaki kuangalia tu. Ngoma inafika kwa Mamba, ana control, anaweka kambani. Yaani inaonesha golikipa ambaye ana uwezo mkubwa kuliko golikipa yoyote kwa Afrika Mashariki.
Msimu huu mmezamilia ubaya kweli kweli, kila game mnashinda.
Kwetu ni finali. Yaani kila game kwetu ni finali. Na tumesema tunatoa tahadhari kwa vitimu vingine vyote vidogo vidogo vinavyokuja kucheza na Simba. Hao ndugu zetu wamecheza na timu ambayo ndio kwanza inajitafuta. Yaani wao saizi ndio kwanza form 1, wametoka darasa la 7, saizi form 1. Sasa nawaona sasa wameenda kupata jasho, wanapata goli moja la mipango mipango. Sawa, watoto wanapata goli linakataliwa. Lakini mimi niwaambie tu, ligi ndio imeanza, mapungufu ya kibinadamu nadhani yameonekana. Baada ya ile game tu lawama zimekuwa nyingi sana za waamuzi. Na hata jana lawama zikawa zinaendelea kuongezeka kwamba Simba kuna goli moja la offside. Mimi niseme tu lile goli la Fabrice Ngoma lifutwe. Libaki goli la Haaland. Alafu tuone Simba amechukua pointi 3 au amekosa.
Watu wanasema na Ateba pia,
Hao sio wasiojua mpira. Ndio maana mimi naomba tu TFF mmetuletea VAR. VAR imezinduliwa Benjamin Mkapa ikiwa live kupitia Azam TV tumeiona. Kwa nini ile VAR haifanyi kazi? Na mtupi sababu kutofanya kazi ile VAR, na mlisema mtafunga viwanja 7 kwa awamu ya kwanza na ishazinduliwa. Imezinduliwa SGR hiyo hapo inafanya kazi. Imezinduliwa Ubungo ile pale, kituo cha mabasi kule Mbezi kinafanya kazi. Madaraja yetu Mfugale na lile pale la Ubungo linafanya kazi. Kwa nini hii imezinduliwa haifanyi kazi na hatuna sababu yote kusemekana labda inakula umeme, sawa, au labda kuna vifaa vimekosekana vijafika. Hatupewi taarifa yoyote na TFF.
au labda bado VAR haijatimia.
Hapana. Shida iliyokuwepo sasa tunajua. Unajua sasa tumesomea Cuba. Ndugu zetu wao wameenda kuzungumza na viongozi wa TFF. Hiyo VAR isitumike.
Wakina nani hao?
Au Bwaga Bwaga FC wa kutoka Bwawani hapo. Wao wameenda kuzungumza na TFF VAR isitumike kwa sababu wao ndio wanasema ndio wenye mpira wao Tanzania. Kwa sababu mpaka sasa hivi mdhamini wa ligi kuu wao peke yao katika vilabu 16 ndio wanatumia nembo tofauti. Kweli kweli? NBC Premier League nembo yake ni nyekundu na nyeupe kwenye yule twiga. Wao wanatumia twiga mwekundu wa ndugu zetu peke yao, sio kuona duniani ligi yoyote mtu akakataa nembo ya mdhamini wa ligi kuu. Mdhamini wako kwao una haki ya kumbadilisha unavyotaka, sio wa ligi yule wote. Yule anatafuta na baba. Kwa nini nyinyi mbadilishe nembo?